Sisi tunafurahi, tunaishukuru serikali yetu tukufu kwa kutupatia hii. Niwaombe ndugu zangu wananchi, ndugu zangu wakulima, tuichukue tukaipande, lakini sisi tulioipata siku hii ya leo tukawe walimu na waelimishaji juu ya zao hili. Hili zao ni zuri sana. Mwaka juzi 2020 tulienda kule Songea katika mkoa wa Ruvuma, walikuja maaskofu wa huko Zambia na Malawi, walikuja kujifunza hili zao la kahawa, na mimi nilikuwepo. Sasa pata picha kwamba wenzetu wanatoka huko Malawi wanakuja huko Zambia waje wajifunze hili zao la nini, la kahawa. Maana yake wameona kuna umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tushukuru sana serikali yetu, tumshukuru mkuu wa wilaya pamoja na halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri hii ya Lushoto pamoja na Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo, kwa kutuletea hii. Kwa kweli mimi binafsi nimefurahi sana. Kwa hiyo basi labda nimkaribishe Father Tom, yeye ni mkulima zaidi, mimi sio mkulima sana. Karibu sana Baba Tom.
Wakulima wenzangu, pia nataka kuchukua fursa hii kushukuru wilaya yetu kwa zao hii ambayo tumepata. Bado wengine watasema Padri Shekiganda na mimi tunafanya nini, lakini kanisa sio kutangaza neno kwa mdomo tu, bali tunaonyesha kwa watu pia namna ya kuboresha maisha. Maana tukiboresha maisha tunamsifu Mungu pia. Basi mimi sina kama Padri Shekiganda eneo kubwa, lakini na ahidi hiyo ambayo tutachukua leo pia itakuwa vutio kwa wakulima kwenye parokia yangu, maana mimi ni paroko ya parokia ya Mabugai. Kwa bahati nzuri mwenyekiti ya halmashauri ni ya parokia hiyo, maana tutawaambia waumini kule na ambao sio waumini, lakini watu wa kata yetu kwamba wachukue hiyo zao, kwa sababu hiyo zao najua unaweza kuweka na vitu vingine pia, kwa sababu kabla ya kuja Lushoto mimi nilikuwa Arusha sana, na kule ukienda kwenye ile coffee estates unaona katikati ya mistari ya kahawa wanaweza kuotesha hata maharage nini. Maana sio kusema mimi nina shamba ndogo siwezi kuotesha kahawa. Unaweza kuotesha kahawa bado utalima vitu vingine, lakini kufuata masharti ambao kahawa nataka. Basi nataka kuambia wote ambao mko wilaya ya Lushoto, karibuni kupata hiyo mzao mzuri ambao pia serikali yetu ilituletea tuweze kuboresha maisha, tuweze kuboresha taifa letu. Asanteni.